Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Endelea kuwa na sisi ili uendelee kupata yale mazuri zaidi ambayo yanakuwa yanajili hapa, ikiwa ni live kabisa Bournemouth versus Aston Villa English Premier League ambayo inaanza saa 12 za jioni. Ni mechi ngumu sana kwa timu zote mbili. Ukiangalia kwenye msimamo wa Aston Villa na FC Bournemouth zinapambana sana kuweza kujikwamua katika janga la kuweza kushuka daraja. FC Bournemouth hawajakuwa na matokeo mazuri sana, ingawa walishinda mechi yao ya mwisho ya ligi dhidi ya Brighton, ambapo walikuwa wamecheza mechi 7 bila kupata matokeo ya ushindi. Aston Villa wamecheza mechi 3 bila kupoteza. Yaani Aston Villa wao wamecheza mechi 3 bila kupoteza, mechi 2 za ligi, sare ugenini na Brighton. Hawa wakafunga wafunga Brighton, waliwafunga Watford na ushindi mwingine dhidi ya Leicester City ambao ulikuwa ni wa Carabao Cup. Matokeo hayo yamewapa matumaini makubwa mashabiki wa Aston Villa na haswa ujio wa mshambuliaji mpya ambaye ni Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Kwa muda Aston Villa walikuwa wanacheza bila kuwa na mshambuliaji baada ya mshambuliaji wao ambaye walikuwa wanamtegemea msimu huu Wesley amepata majeraha makubwa. Samatta tangia amesajiliwa kumekuwa na matumaini. Mechi ambayo alicheza dhidi ya Leicester ilitafsiriwa vizuri sana na mashabiki wengi wa Villa kutokana na namna alivyokuwa anakimbia na kujaribu kuwanyima nafasi mabeki wakati wa Leicester City Evans pamoja na Soyuncu. Kwenye mechi ya leo dhidi ya Bournemouth, Popa Samagol anapewa nafasi ya kuanza tena na kwenda kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kucheza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya England. Ingawa inahitaji muda kuzoeana na wachezaji wenzake kama El Ghazi pamoja na Grealish na namna ya kutengeneza muunganiko unaoweza kuleta mabao kwa Villa. Itakuwa game nzuri kutokana na form alionayo Aston Villa kwa sasa, ingawa pia wapinzani wao Bournemouth wakiwa nyumbani Vitalet wamekuwa ni balaa, ni wa kuotea mbali kabisa. Wamechukua pointi 3 dhidi ya Manchester United, pointi 3 dhidi ya Chelsea wakiwa nyumbani. Kinachowasumbua kwa sasa Bournemouth ni majeraha mengi kwenye kikosi na inaweza kwa namna yoyote ikawanyong'onyesha katika mchezo wa leo ambao wanakumbana basi na Aston Villa. Lakini kiuhalisia leo Bournemouth wapo nyumbani. Kikosi chao kikoje basi?
Bournemouth leo golini yupo Aaron Ramsdale, lakini pia yupo Adam Smith, yupo Steve Cook, yupo Nathan Ake, yupo Diego Rico, yupo Harry Wilson, yupo Jefferson Lerma, yupo Philip Billing, yupo Ryan Fraser, yupo Callum Wilson, yupo Dominic Solanke, yupo. Hao ndio ambao wao wanaanza katika kikosi cha watu 11 katika timu ya Bournemouth. Lakini Aston Villa leo, timu ambayo Watanzania wengi sana wanatamani sana kuweza kuiona leo, akiwemo Mbwana Ali Samatta mwenye jezi namba 20 na akiwa amewekwa katika mechi hii hapa tena ya kwanza katika ligi ya kwake, si ndio? Yes, golini pale yupo Pepe Reina, yupo Ezri Konsa, yupo Tyrone Mings, yupo Cortine huyu House pamoja na Frederick Guilbert, yupo Marvelous Nakamba, yupo Douglas Luiz, yupo Matt Targett, yupo Anwar El Ghazi, Mbwana Ali Samatta pamoja Jack Glacier ndio ambao leo wanaanza katika mechi hii hapa hivi kali kabisa ya EPL. Usisahau kusubscribe kwa sababu tutakupatia matokeo yote hapa hapa na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.